Alipigania Kenya, ndugu yangu.
Eh.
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 Hakuna Mkale alipigania Kenya, ndio reason why wana rule vibaya, ndugu yangu.
Eh.
Hakuna Mkale alipigania, kama Mkale alipigania Kenya tuende kwa Eastern government. Wapi? Wapi? Ndiye nasema hata hiyo maandamano iko kwa katiba. Na hata maandamano Tom Mboya walileta. Masaa kuna Africans walikuwa wanafanya kazi kwa hizi samba za Europeans, lakini walikuwa wanalipwa pesa kidogo. High tax.
White settlers.
White settlers, exactly.
Eh. Eh.
Kwa island kama Nyeri, unaona, ukienda Kericho, white settlers walikuwa na nyanyasa wa Afrika. Alafu Mboya because alikuwa kuna kitu alikuwa ameform hapo. Hii kupigania hii kitu nani anacheza naye leo hii? Hatuoni.
Trade union.
Trade union.
Eh.
Sasa hiyo by that time ndio wakaleta hiyo kitu kupigania wa Afrika. Tu because of man, nini high tax on mshahara pia ilikuwa chini.
Poor payment.
Unaona? Poor payment. Alafu mahali walikuwa wamekaa ilikuwa environment ilikuwa mbaya mbaya. Mbaya, akina Tom Mboya the late waka apply kitu kama hiyo. Walikuwa naenda mpaka maandamano. Unasikia hapo? Sasa maandamano sasa tukiapply maandamano tuna apply because ni kama the same same thing white settlers walikuwa wanafanyia Afrika, ndiye Ruto pia anatufanyia. Sababu gani? Tax iko juu. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Kitambo pia tax ilikuwa nini?
You.
Ukiangalia vile Wakenya wamekaa kwa bad environment, kweli ama si kweli?
Kweli.
Na ni kama hiyo hiyo tu. Unasikia?
Repetition.
Repetition tu. Ni kama ukisoma Mr. Hiki Mayor ama Betrayal in the City.
In the city.
Unaona? Hiyo ndio government ya Ruto. Na ndugu yangu, Ruto wanaturule. Sasa ukiniuliza about maandamano, maandamano lazima niende. Nataka kumwambia Wakenya wote waende, tutoke na tujue, tuende tusimame na wale heroes wale wawa. Sisi tutakuja na amani, hatutabeba mawe, hatutabeba chochote, but tutabeba tu flag ya Kenya na simu yangu. Nikienda, mimi nitaenda. Na do you know the reason why Ruto ako na kichwa ngumu na Murkomen vile walikuwa wanaongea?
Mm.
Eh? Wacha nikushow kitu moja. Na example tu, na real. Na kama bado hujaoa, uende ujaribu hiyo.
Eh.
Unaipata? Na ukijua huna bibi uende ujaribu hiyo.
Eh.
Ama kama uko na bibi unaweza ongeza bibi ya pili. Na hiyo example nakupea. Na ni ya Ruto tu.
Eh.
Unaweza umejua ndoa ni kifo. Kama ni nzuri unafaa kifo ndiye Separate baba na mama.
Is separate.
Unaweza kaa na bibi analazimia mtu anakulazimisha nayo.
Ah, ah, wezi.
Uko na hakika unaweza kaa na bibi umelazimishwa nayo?
Ah, ah.
Ati ndugu yako anasema chukua huyu na wewe umtaki. Unaweza kaa naye?
Ah, ah.
Unajua the reason why Ruto ana rule vibaya? Wanasema wafuate katiba.
Katiba.
Wanasema ongea kwa sisi wafuate nini?
Katiba.
Na Ruto alipiga yes, alisema hataki hii katiba. Ukweli ama si kweli?
Kweli.
Alisema hataki hii katiba.
Katiba.
Bwana, huwezi kaa na bibi unalazimishwa nayo. Hii ni kama Ruto pia hawezi rule vizuri vile Wakenya wanataka na hii katiba, alikataa. Imeingia ama haijaingia?
Imeingia.
Vizuri sana.
Ah.
Alafu bas the reason why tena Wakale wanarule vibaya na matako na kila kitu wanatupeleka mbio. Wataki kuangalia nyuma Wakenya wako wapi. Ukiangalia first Lancaster Berlin Conference, second Lancaster Berlin Conference, Mkale mgani alienda? Moi alienda na hakuongea. Tulikuwa tunagawa Kenya sasa. Moi alienda, aliattend na hakuongea. Ende uangalie Tom Mboya, Jaramogi Oginga Odinga, Kenyatta.
Facts, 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 facts.
Kuna hizo ni fact, mimi natapiga naye Wakale. Hawakupigania Kenya, ndugu yangu.
Eh.
Ule mwanamke hajapigania mali yako kupata, huyu mwanamke ataribu magari zako, ataribu kila kitu kwa nyumba yako because hakuchangia hiyo nyumba ukijenga. Hiyo ndio Ruto hawakuchangia hii Kenya tukipata independent. Ende wewe mwanamke apate kama kuna kila kitu kwa nyumba. Utapata hata mtoto anakunia kwa kiti hapo. Ajui hiyo kiti unitoe elfu 50,000 ndio ununue. Unaona? Lakini ule mtu umetoka naye chini, ndugu yangu, anatambua mali. Ukweli ama si kweli?
Ukweli.
Wakale wa kutoka na Kenya chini tukitafuta independent. Ndugu yangu, hizi vitu mimi najua because iko kwa history, iko kwa kitabu. Moi alikuwa pale na alikuwa weak kabisa.
Ziko ni public to domain.
Enda usome.
Mm. Nimesoma history bana.
Enda usome hizo. Kwani Kwame Nkrumah leo akirudi anatambua Moi?
Nah, hamna kabisa.
Eh? Ndugu yangu, kuna wengine walipigania Kenya.
Pan Africanist.
Hao wako. Unaona? Hiyo ni the reason why tukiongea about Kenya wanafaa wanyamaze. Murkomen anasema ati oh, saa hii ndugu yangu Murkomen anasema wataua, hawataki watu kwa maandamano. Hakuna noma. Hakuna kitu permanent kwa hii dunia. Hata hao pia kuna siku watatoka kwa hii mamlaka na wengine watachukua.
Na atajua kweli kurule watu vibaya ni mbaya sana. Ni mbaya sana.
Ni one minute tukimaliza kwa hii video. Tumeona hapo tena rais amesema kwamba Rigathi Gachagua ni mtu wa one term, haiwezi mwambia chochote. Anasema na akaingilia Matiang'i ni mtu wa kulala. Akasema hiyo opposition nyingine hawana mpango. Amerudia vile anasemanga tu vile tu baada ya kutoka nje na kurudi.
Ruto amesema Rigathi Gachagua ni one term na hakuna kitu anaweza hawezi fanya na yeye, hawezi kumadvise. Second to that, Matiang'i pia ni mtu kwa kulala. Ndugu yangu, hata Shetani Lucifer alisahau Mungu ndiye alimleta kwa hii dunia mpaka akaanza kucompete na yeye. Unajua mimi napendaka kuongea na kupea example. Hata mwanaume bibi anaweza kung'ang'ana na wewe vile sahi hatuna kakitu. Unapata msichana anang'ang'ana hata kama unalala njaa akutuna wewe. Alafu Mungu akikusaidia na kupea pesa hivi unamtupa. Huyu ndiye Ruto. Na iendangi hivyo. Unaona hii machozi natoka sahi anatusi Rigathi Gachagua. Kila community waliruka Ruto. Wakamba walikataa Ruto. Waluhya walikataa Ruto. Wakisii walikataa Ruto. Eh? Kila kabila Wakikuyu ndio walienda na Ruto. Ruto akisema yeye ni brother Yesu Kristo, yeye ni malaika Gabriel, yeye anapenda Mungu. Hiyo wakati alikuwa yeye ndiye ako kwa altar kila siku. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Leo hii ameacha altar, amerudi sasa anaweza kaa kwa klabu wakipiga wakikunya lebo. Anasema sasa hataki ule mtu alimleta. Na ndugu yangu ule mtu alikuleta alijua mahali alikutoa. Unaona? Na vile walisema watamtoa. Bwana watamtoa because hao ndio wanamleta. Ndugu yangu, unaona? Wewe sasa kama unataka kufukuza bibi yako, mimi nitakuja kudandia. Wewe umfukuze wewe, hata kama ulipata kwa gari, wewe ndio ulijua mahali ulimpata huko. Wakikuyu ndio wanajua mahali walitoa Ruto. Mimi sikumpigia kura na siwezi kumpigia kura na ataenda because ako na madharau. Usikuwe na madharau kwa wale watu walikutoa chini. Hati ukishapata imekaa hapo unakaa sasa tumbo ni kubwa. Kwani Murkomen alichangia Ruto kukuwa president? Murkomen anamchangia. Ukikompea Murkomen na Rigathi Gachagua, alimchangia. Alafu hizo matusi anatoanga kila siku, oh, Matiang'i analala, Matiang'i anafanya nini ndugu yangu? Hii haki hata kwa Biblia imeandikwa tu kuna some leaders Mungu anapeanga watu kama punishment. For example, Saul.
Hey.
Waisraeli walikuwa wanalia, oh, tunataka king, tunataka nini? Walipewa kama punishment. Hata Ruto tulipewa kama punishment, lakini this time round hatuwezi rudia ujinga kama hiyo. Hatuwezi rudia ujinga kama hiyo. Hata tuende tu support Ruto because Wakikuyu ndio walimleta. Hapana, tunaungana na Wakikuyu wote na Wakenya wengine must go home. Must underline the word must with capital, andika with capital letters and then underline with the red pen, must go to Sugoi.
Basi najua uko na mafans wako hapo Songa, unaweza wapea namba yako pia, unaweza kusupport in any way watu wako abroad. Kuna watu
Mimi Kennedy Songa Songa sipendangi kuacha namba yangu but naweza achilia tu. Kuna wengine pia wanaweza kunipea advice waseme Songa hapo ulikuwa umepiga hivi, urudi pande hii na hivi na hivi.
Niachilia tu.
Mimi ni Kennedy Songa Songa. Kwanza Facebook page, mimi ni Kennedy Songa TV. Hapo unaweza enda unifollow Facebook page, then hapo kwa ni TikTok pia ni Kennedy Songa Songa.
Tunaanza na Facebook.
Hapo ingia unifollow, utapata mambo ni mingi hapo vile Ruto ni one term. Unaona? So sasa kama unataka kunifikia namba ni 01 10 31 12 73.
Ndio. Sawa.
01 10 31 12 73. Jina yangu ni Kennedy Songa Songa. Kennedy Songa Songa siku zote. Asante.
Asante.
Na hii mambo ya Gausha.